Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji na wote ambao bado naendelea kuwa nasi na kutufuatilia hichi kituo cha kupendwa cha Nas Media TV. Kwa moyo mkunjufu kabisa leo hii basi nikukaribishe katika moja kati ya tamasha muhimu sana hapa visiwani Zanzibar ambapo limefanyika katika viwanja vya hapa Maruhubi. Ni tamasha ambalo bila shaka limekutanisha munshiduna mbalimbali, tukianza na munshiduna wetu mkubwa kabisa kutokea kule nchini Kenya, Ustadh Yusuf Abdi. Na hapa kutoka visiwani Zanzibar tunaye Sudkhafa na wengi wengine ambao tutaenda kufanya nao mazungumzo machache na kupata nini ambacho wao wanakwenda kutuambia leo hii. Shukran.
Na kurejea rejea wakati mwingine unakuja kuyatoa ladha yale maneno yaliyozungumzwa. Kwa hivyo sitaki kuyatoa ladha, lakini kama mgeni rasmi nikiondoka hapa bila kuzungumza chochote nitakuwa sijakutendeni haki, au vipi jamani? Na nani Salim pale nikamwambia hebu tufanye kidogo muhtasari wa madogo haya tuliyofanya kwa muda wa mwaka huu mzima. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, kwa upande wa wilaya Kaskazini B tuko pamoja na nyinyi. Sasa Sheikh Yusuf, umetumaliza kwa kila idara. Sisi jamani, kwanza mtufahamu, na hii nitaichukua kama alivyozungumza wenzetu hapa, lakini kwa upande wetu kule kuna baadhi ya mambo ambao wamezungumza mrajisi hapa, na vile vile ameyazungumza vile vile katibu wa utamaduni kwamba upande wetu kaskazini tumeyachukua zamani huko mbele. Mnajua mambo gani? Wale ambao wanakuja kukuharibieni nyinyi, kuzichukua kuharibu, yani kama wale wanakuja katika zile mafuso au katika mabasi na kuanza visa ambavyo havikubaliki katika jamii. Na kupeni onyo na mwambie jamaa zetu wote wasije wilaya Kaskazini A wala Kaskazini B. Wakija kule gari zao hazitoki, na wao wenyewe tunachukulia hatua, kwa sababu hatutokubali. Mmeona kama walivyo hapa watoto wetu hao wako katika masomo, wanasoma, wana macho, wanaona, na sisi tunaona njia pekee ya kujionyesha ni kwenda katika zile shughuli na kufanya vituko kama vile. Kwa hivyo mimi nasema tena kwa kinywa kipana, ukija ukifanya hivyo usije ukanipigia simu ukawa kama jamaa yako oh, nakuomba mkuu wa wilaya unitolee. Mimi sisemi lile neno kubwa kwamba wakome, lakini mimi nitawaambia hivi, wajitathmini kabla ya kunipigia simu au kumpigia simu Mheshimiwa Khalifa, kwa sababu jamani, nadhani tunakubaliana na mimi kwamba kila kitu kina life cycle, si ndio jamani? Kwa Zanzibar mmeanza nashidi zamani sana, lakini bado hamjafikia ile, hamjafika bado. Kwa hivyo mimi nakuombeni vijana, zile talent mlizokuwa nazo njoni katika vyombo vya habari kama hivi mnavyoviona, muweze kuonesha jamii. Na kwa upande wetu sisi, mnazungumza upande wa wilaya, vile vile tutafanya jitihada za kimaksudi kuona kwamba nashidi inaingizwa katika mikutano yetu ya hapa. Na hiyo nikwambieni tu kwamba jana tulikuwa na tamasha lile na ndugu yetu Salim alikuwepo kule Mwendopanga, akapata nafasi vile vile akatumbuiza. Kwa hivyo tunaomba kwamba katika swala hili, hasa upande wa utamaduni na sanaa, mrajisi, tuchukue haya ili tuweze kuwa, kwa sababu wao ndio kwanza wako katika initial stages, hawajafikia kule. Ingawa tukakaa katika television zetu unakuta kwamba wakati huko pale Inapopigwa unaikuta kwamba we moyo wako umekuwa laini.
Miradi ya nchi akasimama kuikamilisha. Twampa hongera sana, hongera sana, hongera Hamid kwa aloyafanya. Twampa hongera sana, hongera sana, hongera Hamid kwa aloyafanya. Mhandisi Hamid tumpongeza sana, tumpongeza sana.
Mtazamaji wangu wa Nas Media TV, sasa pembeni yangu hapa ninaye yule mhusika mkuu ambaye ametutayarishia tamasha letu hili la Zan Nashid hapa visiwani Zanzibar. Tupate maneno machache kutoka kwake. Naam, ustadh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali
Alhamdulillah, nashukuru. Naam, unazungumzaje shughuli yetu hii ambayo umeiandaa kwa ujumla wake jinsi ilivyokwenda?
kwa kweli mimi sikutegemea kama itakuwa nzuri kiasi hichi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ambaye ametuwafikisha tukaweza kuifanya na ikawa nzuri. Imekuwa nzuri na nyote mmeona na imefanikiwa. Alhamdulillah. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru mashabiki na nawashukuru wanahabari kama hivi mnavyotuhabarisha. Kwa kweli mmefanya jambo kubwa kutuitikia na kuja kuturushia hivi vitu vyenu, vitu vyetu live, lakini pia nawashukuru mashabiki wote kwa ajili ya waliohudhuria katika tamasha hili. Nawaambia asante na Mwenyezi Mungu atawabariki na atawalipa kila la kheri inshallah.
Na bila shaka mlikaa na kutafakari mpaka kuamua kufanya hili. Nini kimesababisha?
Kikubwa ni kwamba tunataka kuitangaza Nashid kwa sababu sisi ni kama mimi ni artist wa Nashid, kwa lazima nitangaze tasnia yangu na lazima niifanye tasnia yangu katika maeneo bora. Lazima nikisema nafanya festival, nafanya festival kubwa na bora zaidi. Kwa hiyo ni ndoto yangu ya siku nyingi na leo alhamdulillah imefanikiwa. Kama mlivyoona, mimi sina haja ya kuhadithia sana kwamba tamasha limefanikiwa na limekuwa kubwa sana alhamdulillah. Sheikh Yusuf Abdi kutoka Kenya tumemuona, mrajisi wa Baraza la Sanaa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watu wengine wengine muhimu walikuwepo na tuko nao hapa katika tamasha hili. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu alhamdulillah.
Naam, unazungumzaje tasnia ya nashidi tokea huko ulipotoka hadi hivi sasa visiwani Zanzibar?
Tumetoka mbali kwa kweli. Tumetoka pahala ambapo watu hawaielewi kabisa, hata ukisema nashidi ni nini mtu afahamu. Lakini sasa hivi alhamdulillah tumefanikiwa na mpaka imefikia hatua tunaandaa matamasha makubwa kama haya. Ukiangalia hata watu wa kasida, tulikuwa tunaye MC ambaye ni Faki Mbaruk yule.
Naam, katika kazi.
Amekuja huku ametuunga mkono kwa sababu ameona kitu gani tunafanya. Yule ni mtu wa kasida kabisa. Lakini wanaona kwamba nashidi inapo sauti inapo nguvu sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wanaitika na wanaipenda tofauti na miaka 5 iliyopita nyuma. Alhamdulillah, hakuna kupata kidogo, na tunategemea kuboresha hii Zan Nashid Festival mmeiona hapa leo hivi. Inshallah baada ya miezi 6 itakayoandaliwa biidhnillah tabaraka wa taala itakuwa ni kubwa, na naamini inshallah itakuwa ni yenye kufanikiwa zaidi na kila mtu, na itakuwa ina watu wengi zaidi. Kama hivi tumejaza holi alhamdulillah kama mlivyoona, lakini hilo tunategemea tutafanya kwenye holi kubwa zaidi na itakuwa ni kubwa zaidi baada ya miezi 6 inshallah. Kwa hiyo tutawatolea taarifa, wasiwe mbali na kuangalia TV hapa ili kwa ajili ya kupata updates zinazofuata inshallah. Na tutawaletea na nitakuja kufanya interview kwenye TV inshallah kuambia kwamba ni siku gani tunategemea kuliandaa tamasha jingine Zan Nashid Festival la pili.
Naam, Nas Media TV kwa kupitia watazamaji wao wanataka kusikia, wanahamu kwamba je, washabiki wako unawaandalia nini katika hichi kipindi ambacho tunaenda nacho ni Ramadhani, na kutoka hivi sasa kitu gani ambacho kipo?
Kwa sasa hivi kesho nategemea kuachia Nashid ya Adam na Hawa video. Inshallah itakuwa ipo YouTube kwa video. Lakini kuna nashidi hizi ambazo mmezisikia hapa zimeperformiwa. Kuna moja inaitwa Mpaka Peponi, nayo ni ya Love Romantic, ipo kwenye YouTube audio. Umaskini nimefanya na Halawat Kif, ipo kwenye YouTube audio. Hizi zote zimetoka leo, lakini pia kuna nyingine ile mmekuja kutuona ambayo ilitumika hapa kana mashabiki, ipo kwenye YouTube audio. Kwa hiyo zote hizi nategemea kuzifanya video, lakini nimeanza na video ya Adam na Hawa, itakuwepo YouTube inshallah ni kesho.
Na mwisho kabisa, wito wako kwa wanajamii katika kuunga mkono harakati hizi ambazo mnazifanya kwa ajili yao.
Mimi naomba wajitokeze yanapoandaliwa matamasha kama haya, waje watie nguvu. Kila mmoja ajione kama naye ana umuhimu kwenye kutukuza na kutupeleka mbali. Kila mmoja ajione muhimu kwamba mimi natakiwa nisimame kama mimi kuwasaidia, kwa sababu mara nyingine jamii yetu nasema kwamba mimi siendi, nitaangalia kwenye YouTube, watu wataenda tu, watu wataenda, mimi nitaangalia kwenye YouTube. Mtu kama ni mshabiki kweli, basi aseme hasa kwamba mimi naenda kwa sababu ya kusupport hili jambo, ili jambo liweze kufanikiwa.
Asante sana kwa wakati wako, shukrani sana.
Asante sana, tuko pamoja inshallah.
Naam, asante. Huyu ni alikuwa Ustadh Sheikh Salim bin Ali ambaye bila shaka ndiye alituandalia tamasha letu lipendwa la Zan Nashid kutoka hapa visiwani Zanzibar ndani ya viunga vya Maruhubi. Naam, mtazamaji wangu, kwa hatua ya kwanza ninaye karibu yangu hapa al-Ustadh ambaye atakwenda kujitambulisha inshallah. Naam, Ustadh, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa faida mtazamaji tunaongea na nani?
Kwa faida mtazamaji, mimi ni Sheikh Al-Kaiku kutoka Dar es Salaam.
Naam, al-Ustadh Sheikh, unazungumzaje tamasha hili ambalo hii limekwenda kuchukua nafasi yake?
Alhamdulillah, tamasha limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kila mmoja ametamba, wengi wamefurahia, wamebambika, hata wale ambao hawakuhudhuria wameona kwamba kweli wamefurahia.
Na Tumeona tumepata wageni mbalimbali kutoka kule visiwani kule nchini Kenya, Al-Ustadh Yusuf Abdi na wengi wengineo wingi kutoka hapa visiwani Zanzibar. Hili unalozungumzaje kama kwa umoja wenu tunapojumuika pamoja?
Ni jambo zuri ambalo kwa muda mrefu tulikuwa tukifanya siasa za Kenya, Tanzania bara na hapa Zanzibar, lakini kwa mara hii tumepata bahati na shughuli kwamba pia si jambo baya kwa shughuli yetu, tunaendelea kushirikiana katika mambo haya. Lengo ni kuendeleza kasida zetu nzuri.
Na nikupe fursa sasa uweze kuambia nini wale ambao wanakufuatilia na washabiki wako kwa ujumla.
Mimi nachoendelea kuambia waendelee kutusupport na kuendelea wawe tayari katika mambo ya muziki, tuendelee na shughuli ya Ramadhani. Kwa hiyo shughuli tena kwa Ramadhani, hizi kazi zote nimeshaandaa kwa Ramadhani.
Asante sana sasa. Naam, basi mtazamaji wangu wa Nas Media TV, tokea pale awali hadi hivi sasa ndipo tunafika tamati mwa matangazo haya ambayo tumetokea kuyasikiliza. Ni tamasha la Zan Nashid kutoka visiwani Zanzibar. Kutoka hapa viwanja ama viunga vya Maruhubi, sina la ziada. Nikusihi uwe nami katika wakati mwingine. Ilikuwa ni kipindi cha Nuru ya Uislamu kutoka hapa Nas Media TV. Hadi wakati mwingine insha Allah. Nyuma kamera ni Mr. Adam. Shukran wa jazakumullahu khaira.